Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Damn the beats.
Hebu nipate wasichana sita wanaokatika sana waje kwenye stage.
Katika vitu ambavyo hauwezi ukavitoa kwenye maisha ya Chibu Dangote ni kufanya performance akiwa na warembo kwa stage. Yani hivi piga ua hauwezi ukaviondoa kwenye maisha yake. Kuna time watu tulikuwa tunajiuliza hivi inakuwaje huyu jamaa kuhusiana na mahusiano yake ambayo anakuwa nayo, yani mpenzi wake huwa anamchukulia vipi pale anapoona akiwa anakatika kwenye stage akiwa pamoja na warembo ambao huenda sometimes wanakuwa wanamzidi hadi mpenzi wake kwa mwonekano ama shape ama vitu ambavyo anakuwa amejaliwa kuwa navyo ama namna ambavyo anakuwa ameumbwa, yani wanakuwa wameumbwa. Right now nakusogezea story kamili tena kwa kutumia njia ya video, namna ambavyo amefanya show kule Rwanda usiku wa kuamkia siku ya leo. Of course, moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza bana, you don't have to miss this. Lakini kama ndo kwanza pia umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha tu umetune in, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele na kisha ungana nami kwenye story kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, kitu cha kwanza ambacho amekifanya Diamond Platnumz akiwa kwa stage ilikuwa ni kuwaita watu wote ambao walikuwa ni warembo na ambao walikuwa wako tayari kwa ajili ya kucheza nyimbo ambayo alikuwa tayari ameshaiandaa. Nadhani pia unaweza kuona baadhi ya slide ambazo zinapita kwenye hii video ambazo pia zinaonesha namna ambavyo watu walikuwa wanacheza na yeye kwa njia ya picha, lakini pia kwa njia ya picha mjongeo, nikimaanisha kwa njia ya video ambayo pia inaonesha namna ambavyo watu walikuwa wana dance pamoja na kuserebuka na Chibu Dangote.
You know.
Hata hivyo, imenibidi pia nikusogezee baadhi ya nyimbo ambazo zimetumika kwa ajili ya kuperform kwenye hii show, na miongoni mwa hizo nyimbo, karibia kila nyimbo ambayo ilikuwa inafanya kazi ama inafanyiwa kazi ilikuwa inapata mapokezi makubwa zaidi, hakuna mfano. Na miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya Diamond Platnumz kwenye page yake mama zaidi ya Instagram ilikuwa ni kutoa appreciation kwa watu wa Rwanda, lakini pia kwa wasanii kutokea WCB ambao nyimbo zao zimechezwa kwa kiasi kikubwa zaidi, na at the end wakaonekana kwamba wamepata uwezo mkubwa zaidi wa kupenda kila ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye stage zaidi. Sasa naomba nikusogezee matukio makubwa zaidi ambayo yamejitokeza kipindi ambapo Diamond Platnumz alikuwa kwenye stage kule Rwanda. Then wewe na mimi pia unaweza kutambua ni namna gani ambavyo huyu jamaa ametokea kukubalika kwa namna ya kipekee zaidi.
You know Rwandese are so kind, eh? Nyinyi ni wastaarabu sana na mna upendo sana.
Kwa kwanza kabisa ninaanza na baadhi ya nyimbo ambazo zimechezwa akiwa kwenye stage.
Nakupenda pia. I love you guys, man.
Nyimbo ya kwanza ni nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Kanyaga Kanyaga, nyimbo fulani hivi mpya kabisa ambayo Chibu Dangote ameitengeneza hivi karibuni, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetokea kukubalika kwa spidi kubwa zaidi. Unaambiwa tokea kipindi ambapo alikuwa anaicheza, nadhani kuna video hapa unaweza kuwa unaiona pia ambayo inaonyesha watu wa Rwanda wakiwa wamewasha tochi zao na wakiwa wanajaribu kuimba na The Big Boss wa WCB, lakini pia ni ngumu kuweza kuiachia hiyo video kwa sababu tayari ina copyright. Kikubwa zaidi ni kwamba mnaweza mkawa mnaona kwa namna gani ambavyo watu wanaenjoy zaidi mziki mzuri kutokea WCB ambao ulikuwa unapigwa kwenye stage live na Chibu Dangote akiwa ndo mtu pekee ambaye alikuwa anaendesha zoezi zima ambalo lilikuwa linafanyika maeneo ya. Pia kama itoshi ni kwamba yeye mwenyewe pia ameweza kuperform nyimbo ya Tetema ambayo alitengeneza Rayvanny kutokea kwenye hiyo recording label ambayo anaimiliki yeye, Na ni moja kati ya nyimbo pia ambayo ilikubalika karibia kila kona nchini Tanzania. Watu walikuwa wanaenjoy zaidi mziki huo kwenye sehemu mbalimbali za starehe, lakini pia kwenye magari binafsi, mpaka kwenye majumba ya watu, kwenye runinga zao ulikuwa unakuta hiyo nyimbo inapigwa. Mpaka leo ni baadhi ya nyimbo ambazo zinaingia kwenye historia ya kupendwa zaidi na mashabiki wa WCB kwenye maisha yao ya kila inapoitwa leo. Of course, katika kuonesha ni kwa namna gani pia ambapo amekuwa akiappreciate kazi ambazo zimekuwa zikifanyika zaidi, Chibu Dangote mwenyewe amethibitisha uwezo wake, amedhihirisha namna ambavyo anakubalika zaidi kwa kucheza nyimbo zote ambazo ni mpya na zile ambazo ni remix pia ambazo amekuwa akizitengeneza hivi karibuni, na karibia kila mtu ambaye alikuwa anasikiliza ile ngoma ambayo ilikuwa inaachiliwa pale, hey, watu walikuwa wanabadilisha mood hapo hapo na kuanza kudance kama vile hawajawahi kukutana na hiyo nyimbo mtaani kwao. Yani vibe ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba kila ambaye alibahatika kupata airtime ya kuweza kuhudhuria eneo la tukio basi alikuwa anajumuika na Chibu Dangote moja kwa moja kwenye kila ambacho kilikuwa kinafanyika. Kuna baadhi ya picha kadhaa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha warembo ambao walikuwa wana dance hizo nyimbo, lakini pia wale ambao walikuwa wamepanda kwenye stage moja na Chibu Dangote na wakawa wana dance na yeye pia, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya watu waseme sasa huyu jamaa dai say, mbona sasa historia yake itashindikana kuvunjwa nchini Tanzania? Ni vile watu wanakuambia kuna baadhi ya watu ambao walikuja wakavuma, halafu mwisho wa siku wakapotea. Kuna watu wengine pia ambao walikuja slow wakavuma taratibu, lakini pia hawakufanikiwa kuweza kuishi kwenye ulimwengu wa game ya mziki nchini Tanzania kama ambavyo huyu jamaa ameishi more than 10 years, bado yuko kwenye game na anaendelea kufanya vizuri zaidi, na watu wana appreciate kile ambacho amekuwa akizidi kukifanya. Hebu sema nami kwa njia ya comment hapo chini, niambie kwa upande wako wewe ni kwa nini unahisi Chibu Dangote ameendelea kuwa number one, yani ameendelea kupendwa zaidi kulingana na namna ambavyo watu wamekuwa wakimwongelea zaidi mtaani kwetu, mtaani kwenu, kwenye mitandao ya kijamii zaidi, lakini sijui kwa upande wako ya kwamba unamchukulia kwa namna gani wewe ambavyo unaona. Hivyo nahisi kwamba kuna mtu ambaye anaweza kawekwa kwenye sahani moja na Chibu Dangote na kisha akawekewa comparison ya kwamba yeye anaweza kashushwa na huyo msanii. Hebu sema nami pia kwa njia yako ya comment kwa kutumia kifaa ambacho nakitumia hapo, iwe ni same tablet ama computer, pia unaweza uka access tab ya comment hapo ukaniambia kwa upande wako, hivi huyu jamani nani ambaye anaweza kalinganishwa naye hapa nchini Tanzania kwenye suala la uwezo wa kimziki zaidi? HAS BILLION, of course nitaendelea kusogezea stories zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Naomba nikusomee vitu ambavyo ameviandika kwenye ukurasa wake kuhusiana na kila ambacho amekifanya Rwanda. Mara baada hapo pia nitakusogezea kitu ambacho hauna budi pia kukisikia hapa hapa ndani ya HBTV.
Hebu nipate wasichana sita wanaokatika sana waje kwenye stage. Oh. It's fine. Thank you. Thank you. Yaani mimi hapa leo naweza nikaimba mpaka kesho nyinyi tu. Oh my Lord. I love you more, mama. I love you more. I love you more. I love you more. Ah. Okay, tuendelee. Oh, give me a hug as well. You know Rwandese are so kind, eh? Nyinyi ni wastaarabu sana na mna upendo sana.
Bana, Hivyo ndivyo ambavyo tukio zima tayari lilikuwa limekamilishwa na Chibu Dangote.
Nakupenda pia. I love you guys more.
Alichokifanya kwa Rwanda nadhani ni historia tosha kuanzia leo ameiandika ya kwamba aliwahi kuperform kwao na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi kwa ajili ya maisha ya wapenzi ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi ambazo amekuwa akizifanya zaidi. Sasa hivi yuko ndani ya Moshi nchini Tanzania kwa ajili ya Wasafi Festival na HAS BILLION. Nitakusogezea kila ambalo lilikuwa linajiri pale. Unachotakiwa kufanya, hakikisha tu umesubscribe kwenye channel hii ya HBTV, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na story yeyote ile ambayo itajitokeza ndani ya Wasafi Festival 2019 Moshi nchini Tanzania. Emout, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine kwa undani zaidi kuhusiana na Wasafi Festival 2019. Emout.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.